Aliyoeleza sifa hizi za Ibilisi ni miongoni mwa hao. Alisilimu ndio akaelezea sifa hizi za Ibilisi. Kwanza kabisa akasema kwamba huyu Ibilisi alizunguka arshi ya Allah na hapa duniani kwa muda wa miaka 14,000. Lakini vile vile huyu Ibilisi alayhi laana aliwalingania malaika da'wa, ujumbe wa Allah kwa muda wa miaka 20,000. Ibilisi kabla hajalaaniwa alikuwa anawalingania malaika. Alikuwa yeye zamani ndio alikuwa akifundishwa na malaika, kisha alipokuwa akifundishwa na malaika akawazidi malaika. Malaika walikuwa wakikaa chini wakitulia kimya, Ibilisi akiwafikishia ujumbe wa Allah, akiwapa dawa. Amali njema hizo alikuwa akizifanya Ibilisi kabla hajalaaniwa. Lakini vile vile Allah kwa hizo amali njema alizokuwa akizifanya alimjalia, alimkabidhi funguo ya janna, funguo ya pepo, akawa yeye ndo anaimiliki, anaishika funguo ya pepo kwa muda wa miaka 40,000 Ibilisi. Na huyu Ibilisi alayhi laana aliishi na malaika kwa kufanya ibada. Ni ibada zake alikuwa akiishi, alivyokuwa akiishi na malaika alikuwa akifanya ibada nyingi sana, akimwabudu sana Allah, tena akimwabudu Allah tabaraka wa taala. Na alimwabudu Allah kwa muda wa miaka 80,000. Kwa muda wa miaka 80,000. Muda wa miaka narudia tena 80,000 alikuwa akifanya nini? Ibada. Na katika mbingu zote saba, kwa kauli ya huyu mwanazuoni wa Kiisraeli, katika mbingu zote saba kulikuwa kuna jina lake. Mbingu ya kwanza alikuwa akiitwa Al-Abid, maana yake mfanya ibada, mwenye kufanya ibada nyingi sana, mfanya ibada Al-Abid, katika mbingu ya kwanza. Katika mbingu ya pili alikuwa akiitwa Az-Zahid, mtu mwenye zuhudi, ni mtu ambaye yani yeye ashughuliki na mambo ya dunia, yeye anashughulika na mambo mazuri ya akhira ili apate faida akhira. Az-Zahid. Katika mbingu ya tatu alikuwa akiitwa Al-Arif, Al-Arifu billah, mtu ambaye anamjua Allah. Ibilisi anamjua Allah kinaga ubaga. Katika sisi wa binadamu wa kawaida hakuna yule ambaye anayemjua Allah kumzidi Ibilisi. Katika sisi binadamu wa kawaida hakuna. Ibilisi anamfahamu Allah, Ibilisi anamjua Allah kuliko sisi wanadamu wa kawaida. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, katika mbingu ya nne alikuwa akiitwa At-Taqiyu, manake mfanya yani manake ni mtu mcha Mungu, yule mcha Mungu wa hali ya juu ndio Ibilisi alikuwa akiitwa hivyo. Katika mbingu ya tano alikuwa akiitwa Al-Waliyi, Waliyullah, kipenzi cha Allah, mtu wa karibu na Allah. Ibilisi alayhi laana kabla jalaniwa. Katika mbingu ya sita alikuwa akiitwa Al-Khazir, maana yake ni mweka hazina wa Allah, alikuwa ni Ibilisi. Katika mbingu ya sita kulikuwa kuna jina lake hilo Al-Khazir. Katika mbingu ya saba alikuwa akiitwa Azazil, na katika Lauhi Mahfudh ambayo ndio kuna makadirio ya viumbe vyote, ndio kulikuwa kuna jina lake Iblis. Na katika hiyo Azazil, katika Lauhi Mahfudh, Allah yeye katika Lauhi Mahfudh ameandika makadirio ya viumbe yale ya mwisho. Kama mwisho wako utakuwa mwema, Allah aangalii kwamba huku mwanzo utaanza na maovu. Allah andiki haya maovu yako haya ya mwanzo. Anaandika tukio utakalolifanya jema la mwisho au tukio la maovu utakalolifanya la mwisho. Kama Ibilisi alifanya amali njema mwanzo, mwisho akafanya amali mbaya.
Sasa Allah hakuandika zile amali zake njema, aliandika amali mbaya. Alikuwa mcha Mungu, lakini katika Lauhul Mahfudh ilikuwa imeandikwa jina lake la Iblis alayhi laana, ambalo sasa hivi tunamuita Iblisi laanatullahi alayhi. Sifa za Iblisi. Kwa hiyo alimwambia Allah, mimi naomba unilipe kama ulivyoahidi. Allah akamwambia haya, sema nikupe nini? Mimi nitakupa. Akamwambia Allah, mimi naomba unipe umri mrefu, yaani unipe umri mrefu niishi mpaka nimuone binadamu wa mwisho, yaani mpaka nimuone binadamu wa mwisho, binadamu wa mwisho, yaani mimi niishi mpaka nimuone binadamu wa mwisho. Nani huyu? Iblisi. Sasa angalia, hapo ndipo alipopata hasara. Sasa baada ya ombe msamaha, yeye ndo kwanza akaomba dunia. Hiyo nini? Shahwaha, matamanio ya nafsi, akafata matamanio yake kwa kuomba dunia. Asadi, sifa yake ya asadi ni ipi? Sifa yake ya asadi ni pale alipomfanyia asadi nani? Nabi Adam alayhi salatu wassalam. Wapi? Pindi walipokuwa peponi, Allah alipowaambia waqulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, akasema ewe Adam, kaa wewe na mkeo peponi. Wakula minha raghadan haythu shi'tuma, na kuleni maridhaa popote mpendapo. Wala taqraba hadhihi shajara, ila msiukaribie huu mti, fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa ni wenye kujidhulumu. Wakaambiwa hivyo, ndugu zangu katika imani, wakaambiwa kwamba mtakuwa ni wenye kujidhulumu, kwamba miti yote wale isipokuwa mti mmoja tu ndo asili, na wakiula tu watakuwa ni wenye kujidhulumu. Iblisi akasema he, hapo hapo ndio sehemu ya kuwaondosha katika pepo, katika nafasi ambayo Allah aliyowapa. Iblisi alayhi laana aliyofanyia hasadi. Hasadi gani hiyo? Akafuata akamwambia, nyie hamna akili, mnamfuata Mungu wenu. Kwa nini awaambie miti yote kuleni isipokuwa mti mmoja tu ndio msiivule? Hamna akili? Amfikirie nini? Fikirieni, Mungu wenu anajua kabisa hapa kuna jambo. Yaani nyinyi mkichuma tunda la mti mkala, labda mtachukua ufalme wake, hamwezi jua. Mungu wenu huyu anawadanganya, hamna lolote nyinyi, kuleni, acheni ujinga nyinyi. Wakafikiria na wakala tunda la ule mti. Faazallahuma ash-shaytanu anha, shaitani akawaterezesha. Faakhrajahuma mimma kana fihi, na wakala wakachuma tunda la ule mti. Allah akawaambia ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu, shukeni katika ardhi, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui, na mtakaeni humo katika ardhi kwa maisha mafupi, kwa muda mfupi, wa mataun ila hin. Nabii Adam alipokuja hapa duniani walikaa muda mrefu sana, walikaa muda mrefu sana bila kupatana, Nabii Adam na mama yetu Hawa. Sasa walipokaa muda mrefu sana bila kupatana, siku walipokutana sasa, Nabii Adam akamwambia Mama Hawa, tuombe msamaha kwa madhambi yale tuliyofanya huko mbinguni, peponi kwa Allah. Tufanye istighfari haraka. Hapo ndio tofauti ya Ibilisi na Nabii Adam. Ibilisi alivyolaaniwa katika kuomba, baada ya aombe msamaha, yeye hakuomba msamaha, akaomba shahwaha, matamanio ya nafsi. Lakini Nabii Adam yeye baada ya kufukuzwa kule peponi na kuletwa duniani, basi walipokutana tu Allah anasema fatalaqa Adama min rabbihi kalimatan fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Na Adam akaomba msamaha haraka.
Akamwambia Allah nisamehe, na Allah mwepesi, ni mwenye kukubali toba. Allah akamwambia kwamba fa imma yatiyannakum minni huda, na ikikufikieni uongofu huko, kwa kuwa umeniomba msamaha nishakusamehe, na kama uongofu wangu, uongofu kutoka kwangu ukikufikieni, faman tabi'a hudaya, basi ufuateni huo uongofu, fala yakhafu alaihim wala hum yahzanun, na wala msiogope, msihofu na wala msihuzunike juu ya hilo. Kwa hiyo sisi tujue Iblisi alayhi laana ndio adui yetu mkubwa. Sisi adui yetu ni Iblisi laanatullahi alayhi.
وإذ قلنا للملائكة.
Na tulipowaambia malaika msujudieni Adam, walimsujudia isipokuwa Iblisi. Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake mlezi. Je, mnamshika yeye na dhuria zake kuwa marafiki badala yangu, hali wao ni adui zenu? Ni ovu mno badala hii kwa wenye kudhulumu.